By the way, Junior, niko na swali.
Yes. Uliza.
Ukiweza pewa 5 million, usahau mimi ni anko yako.
Ehe.
Usahau kabisa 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 kabisa. 5 million, unaweza kubali?
Ha. Oi. Oi.
I'm very stupid.
Oi.
I'm very foolish.
Unajua kwa nini nacheka?
Ah.
Hii ni maajabu. Hey. But wewe ni nani?
Si mimi ni anko yako?
Anko ya nani?
Okay.
Si mimi ni anko yako?
Sasa sikiza, anko ya mtu ni brother ya mama yake. Sasa wewe ni nani?
I wonder.
Anyway, hizo pesa mniwekee kwa bank account yangu.
Are you playing?
Okay.
I'm very stupid. I'm very foolish. Jesus.
Okay.
They smoke Igbo.
Junior, Amasha, mnatoka mteki ya sawa? Na hizi vyombo zote mtoe kwa meza, mnasikia? Na nisisikie mtu amemisbehave hapa, mnasikia? Nisisikie nini?
Mtu amemisbehave hapa.
Amasha, nimesema nini?
Mtu asimisbehave hapa.
Haya, acha nisikie mmemisbehave. Tuonaneni sawa?
Amasha, nitakusema kwa baba. Please usiniseme. Nitakusema unakula sukari. Please. Nitakusema. Please. Nitakusema. Please. Basi sitakusema.
Hey, Junior, Amasha.
Yes. Yes.
Kwa nini mnakaa kama mfanya tabia mbaya? Nani amemisbehave? Hmm? Naulize nani amemisbehave? Junior?
Amasha.
Amasha amefanya nini?
Alikuwa anakula sukari.
Amasha! Ulikuwa kwa sukari? Si nilisema hakuna kumisbehave? Hmm? Jua kufanya hivyo hautakula leo sapa. Unasikia? Unasikia? Hautakula sapa. Unasikia? Na nisikie tena nimeingia huku ndani.
Tunasema utanisema. Sasa unataka nidanganyane? Sasa unataka tumakosa tudogo hivi tufanye nikose kuenda heaven.
Okay.
Bado tena kwa shetani julidanganya hautasema. Ni sawa. Sekretari wa shetani tukutane huko.
Okay.
Jesus.
Okay.
They smoke Igbo. God have mercy upon us.
Uncle, ni nini unakaa mtu mwenye ako na huzuni?
Hata si huzuni, ni stress.
Stress gani hiyo?
Ni stress niko nayo ni venye hii maisha inatupeleka. Yaani kila kitu imepanda bei. Unga ndio hiyo imepanda. Haya, saa hii tu tena kidogo wamepandisha mafuta double. Yaani wanapandisha kila kitu. Sijui tutasurvive aje sasa.
Hiyo ndio stress yako?
Si ndio?
Stress yangu ni
Hata uko na stress.
Hey.
Wewe mdogo hivi.
Mwenye aliweka usingizi kwa Piriton aliweka aje?
Okay.
They smoke Igbo.
Junior. Yaani hii compound yote umetafuta tu kitu unaweza fanya bado cheze huku nini, uko tu kuje hapo unipime tu akili Junior. Surely. Sasa Piriton na usingizi zinakujania wapi? Yaani utafute kitu unafanya huko. Yaani utafute kitu unaweza fanya. Si tafadhali yangu. Yangu at least mtu anaweza fikiria apunguze unga.
Shukishe bei ya mafuta. But anyway, ana make sense. Usingizi kwa Piriton. Piriton kwa usingizi. Okay.
Jesus.
Okay.
Esther, ako wapi mtoto?
Hata huwezi ngoja kumwambia karibu ndio uingie kwa wenyewe, ama unafikiri kuni kwako unaingia vile unataka?
Nimemkujia. Ako wapi mtoto?
Na mbona hukusema ukikuja?
Nimemkujia. Mimi sitaki leo, sitaki story mingi.
No, mbona hukusema ukikuja? Ah, zi, mbona hukusema ukikuja?
Nataka tu mtoto nimpeleke out kesho ni shule.
Mtoto hayuko.
Ako wapi?
Sijui kwenye yako. Ungesema ungetayarishiwa mtoto, lakini mtoto wangu hayuko. Kaa ukijua hivyo.
Sasa shida yako ni gani?
Shida yangu ni ati unakuja kuja kwangu aje bila kuniambia.
Sasa
Alafu uko na guts za kubisha hata ungoji uambiwe ingia.
leo sina muda hizi drama.
Ni kwako ama ni kwangu?
Leo sina hizo mood za hizi drama. Ako wapi?
Wewe ndio hauna, mimi niko nazo. Sema chenye kimekuleta.
Nimesema nimekujia mtoto. Sasa wanafungua shule kesho, nimpeleke out have fun.
Oh, mtoto amekaa wiki moja midterm. Alafu leo ndio kichwa yako inakurudisha kwa na mtoto. Si ndio? Si ndio? Huyo wangu hautamtumia vile unataka. Hiyo wiki moja ungemkujia mkae na yeye. Hai, unatubebanga aje hapa? Nimekujia mtoto, nimpeleke.
It's okay. It's okay. Fanya aje? Acha basi akae hivyo, kama hutaki aende have fun, ni sawa.
Hebu kwanza kaa hapa nikwambie kitu. Hebu kwanza keti hapa chini.
Sketi, just talk to me.
Ujue mtoto wako, sikiza. Ujue mtoto wako midterm hatarudi shule.
Kwa nini?
Hajalipiwa school fees?
School fees gani?
School fees gani? Unafikirianga mtoto wako anavanga nini ama anakulanga nini?
Are you out of your mind? Si nikutumia school fees yote?
Wewe ukiniangalia unaona kama niko out of my mind. Mtoto wako jua amelipiwa school fees nusu.
Esther, Esther, sitaki hizi jokes zenye uko nazo.
Sina jokes.
Sitaki hizi jokes zenye uko nazo.
Piga simu shule uulize.
Nilikutumia pesa yote ya school fees.
Kwa unafikiria mtoto wako anavanga nini? Ni wewe unaweza last time ulinunulia mtoto wako nguo?
Si nimekutumia mpaka za manguo.
Lini? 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 Last year but one day unafikiria hizo nguo ama mtoto wako hakui? Ama unafikirianga mtoto wako hakui?
You're so useless. Yani like hata nguo za mtoto zimnunulia.
Oh, unaniita useless.
Yeah, you're useless, yes.
Unaniita useless. Ndio maana ulinizalisha na ukaniacha. Sawa, wacha nikuonyeshe hiyo uselessness yangu. Lipia mtoto wako school fees. Hai, muangalie hata hana adabu. Yes, so useless, hata una adabu ukipanua mdomo.
Sikiza, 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 sikiza.
Hai.
Hiyo school fees silipi.
Fanya hivi.
Hata kama atakaa the rest of the term ni sawa.
Na mimi silipi, wacha akae nje.
Acha akae.
Ukikuja utakuwa unampata hapa.
Acha akae.
Hai, mwanakale wako.
Haiwezi kuwa tena kutumia na kutumia pesa yote alafu wewe unakula na stori zako.
Endelea kukula mdomo, ukimaliza utaenda, lakini ukae ukijua wewe ndio unalipia mtoto shule, upende usipende. Mtoto lazima arudi shule.
Sasa Mungu wangu, mbona uliamua unitese na ghasia kama?
Ghasia kama hiyo ndio ulichagua, lakini mtoto umlipie school fees. Neke. Hebu kwanza toka uende.
Sasa mimi nafikiri kama naweza kuoga wewe ni kuharibu mahali wewe.
Unigonge, unaona ngojea nini? Githuri gitari mtu mwenye naweza kugonga ni kuharibu. Anangojea nimpigie kengele ama filimbi ndo anigonge. Hai, alipe school fees ya mtoto wake. Kama angefikiria chenye alikuwa anafanya it would have been better.